Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Moscow inaionya Kiev na wasimamizi wake wa magharibi dhidi ya majaribio yoyote ya kushambulia kiwanda cha nyuklia cha Zaporizhzhia. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Mikhail Galuzin amesema siku ya Alhamis. Galuzin alisema katika mahojiano kwamba tunaonya mamlaka ya Ukraine na wasimamizi wao wa magharibi dhidi ya majaribio yoyote ya kushambulia ZNPP. Wakati huo huo, tunatoa wito kwa shirika la kimataifa la nishati atomic na wasimamizi wake wakuu kuamua mara moja uwepo wa wataalamu wake kwenye kiwanda ili kuandika hadharani kesi zote za mashambulio kwa niaba ya upande wa Ukraine na kwa ujasiri kujiandikisha ambapo tishio la kweli kwa usalama wa uendeshaji wa kituo hutoka, mwanadiplomasia huyo alisema. Kwingineko, masuluhisho ya amani nchini Ukraine yanawezekana iwapo tu Kiev itasimamisha uhasama na mashambulizi ya kigaidi, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Mikhail Galuzin amesema Alhamis. Anasema kwa niaba yetu tunaendelea kudumisha msimamo wetu wa kanuni kwamba suluhu la kina, endelevu na la haki inawezekana tu ikiwa serikali ya Kiev itasimamisha uhasama na mashambulizi ya kigaidi, wakati wafadhili wake wa magharibi wataacha kusukuma jeshi la Ukraine kwa silaha, Galuzin alisema katika mahojiano. Kulingana na mwanadiplomasia wa Urusi, misingi ya awali ya uhuru wa Ukraine, ufuasi wake wa kutoegemea upande wowote usio wa kambi na hali isiyo nyuklia lazima uthibitishwe ili kufikia suluhu hii ya migogoro. Uhalisia mpya wa eneo lazima utambuliwe, kuondolewa kwa jeshi na kufukuzwa kwa Ukraine na haki za raia wake wanaozungumza Kirusi na watu walio wachache wa kitaifa lazima zihakikishwe kwa mujibu wa matakwa ya sheria za kimataifa, Galuzin aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea, nikwambie zaidi ya asilimia 30 ya vifaa vilivyotumwa Kiev na nchi za magharibi vimeharibiwa, bila kusahau kundi la wanajeshi waliofunzwa sana jeshi la Ukraine limewapoteza. Apti Alaudinov, kamanda wa kikosi maalum cha Akhmat na naibu kamanda wa jeshi la pili kikosi cha wanamgambo wa watu wa Jamhuri ya Watu Lugansk, anasema. Alaudinov alisema kwenye kituo cha TV cha Rossiya 1 kwamba wamepoteza kabisa zaidi ya asilimia 30 ya vifaa vilivyotolewa na nchi za magharibi. Vifaa vilivyobaki vimeharibika na vinarekebishwa. Mbali na vifaa hivi, mashambulizi haya yamesababisha Kiev kupoteza wafanyakazi wao wenye ujuzi zaidi, miongoni mwao ni wa chini zaidi, maafisa wa cheo ambao walipaswa kufanya shughuli kwenye mstari wa mbele. Kulingana na Alaudinov, adui anapata hasara kubwa kwenye eneo lote na vitengo vipya vinaundwa kutoka kwenye mabaki ya wengine. Aliongeza, tunafahamu kwamba wanapaswa kufanya mashambulizi dhidi yao, kwa kawaida tutamaliza kazi. Adui tayari ametambua hali yetu ilivyo, kwa kuwa hadi sasa hawezi kupenya au hata kupenya safu ya kwanza, alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko nikwambie, Urusi imepata ushindi wa sehemu katika makabiliano yake ya kiuchumi na nchi za magharibi baada ya kupata ukuaji wa mapato kutokana na mauzo ya nishati licha ya vikwazo vya magharibi. Haya ni kwa mujibu wa waangalizi wa gazeti la Ujerumani la Handelsblatt. Chapisho hilo linataja mahesabu ya shirika la Bloomberg kulingana na mapato ya Urusi mnamo Julai 2023 yaliyoongezeka kwa asilimia 5.3 kwa mwaka na kufikia dola bilioni 8.66. Kwa Kremlin, huu ni ushindi wa sehemu ya kiuchumi dhidi ya magharibi. Kwa Washington na AU ni ishara ya kutisha. Julai, Urusi licha ya vikwazo vya magharibi iliona ongezeko la mapato ya serikali kutokana na mafuta na mauzo ya nje ya gesi, waangalizi wa Handelsblatt waliandika. Urusi inapata zaidi kutokana na mauzo ya nje ya nishati na hivyo iko katika nafasi nzuri kuliko miezi michache iliyopita, Giovanni Staunovo, mchambuzi wa bidhaa katika benki ya Uswizi ya UBS, aliliambia chapisho hilo. Kulingana na Robin Brooks, mwanauchumi mkuu katika taasisi ya fedha ya kimataifa, anasema vikwazo vinaweza kuwa vyema sana vinapotumiwa dhidi ya nchi zilizo na upungufu wa akaunti. Mataifa hayo yanategemea kupata mikopo kutoka kwa wawekezaji wa kigeni kwenye soko la mitaji la kimataifa ili kufadhili uagizaji bidhaa kutoka nje. Kama wataalamu wa uchumi wanavyosema, Urusi sio kati ya nchi kama hizo. Kulingana na gazeti hilo, bei za wachukuzi wa nishati wa Urusi zinapopanda, mashaka juu ya vikwazo vya AU yanaongezeka. Bei ya gesi inaongezeka polepole, inazidi dola 350 kwa kila mita za ujazo 1000. Ugavi wa gesi wa Gazprom kwenda Ulaya katika usafiri kupitia Ukraine ni kiasi cha mita za ujazo milioni 42.3 kwa siku kupitia kituo cha Sudzha. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, watengenezaji watawasilisha ndege za kivita za Su-57 na Su-35 na makombora ya hivi punde ya kuongozwa risasi na mfumo wa kufyatulia risasi.
Moja ya makongamano ya jeshi kwa mwaka huu, Rosoboronexport imeviambia vyombo vya habari. Katika onyesho la jeshi la 23, watengenezaji wataonyesha chaguzi mpya zaidi zinazopatikana kutoka kwa tasnia ya ulinzi ya Urusi. Gari la kivita la 3-STS Akhmat, ndege za Su-57 na Su-35 zikiwa na silaha, risasi za kivita na sniper Tata Raptor, kampuni hiyo ilisema. Haya ni maendeleo na maboresho ambayo Urusi anaendelea kuyafanya katika jeshi lake. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kabla sijakupeleka katika uwanja wa kivita, nikwambie vikosi vya jeshi vya Ukraine vinajiandaa kutetea Kupiansk na vituo kadhaa vya idadi watu katika mkoa wa Kharkov chini ya amri ya serikali ya Kiev juu ya kulazimishwa kuhamishwa kwa raia. Mkuu wa utawala wa kijeshi na raia wa mkoa huu anasema, kulingana na taarifa zetu wanajiandaa kweli. Vital Ganchev aliambia Channel 1 akijibu swali kama upande wa Ukraine ulikuwa unatayarisha Kupiansk na vituo vingine vya wakazi katika mkoa wa Kharkov kwa ajili ya ulinzi. Anasema kwa sababu uhamishaji huu unamaanisha kuwa ni muhimu kuwaondoa raia wengi kutoka hapo iwezekanavyo ili wasiweze kusajili harakati za askari pamoja na wale wa mamluki wa magharibi au uhamishaji wa vifaa, alieleza. Kubwa zaidi, vikosi vya mashambulizi vya Urusi viliboresha nafasi zao za mbele kwenye eneo la Kupiansk na kuzima mashambulizi 7 ya Ukraine katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Alhamisi. Anasema katika mwelekeo wa Kupiansk, timu za mashambulizi za kundi la vita vya magharibi ziliboresha msimamo wao wa mbele wakati wa operation za kukera. Katika muda wa saa 24 zilizopita walifanikiwa kuzima mashambulizi 7 ya kukabiliana na vitengo vya brigedi za 14 na 44 za jeshi la Ukraine kwenye maeneo karibu na makazi ya Novoselovskoye katika Jamhuri ya Watu Lugansk, Sinikovka na eneo la asili la Mankovka katika mkoa wa Kharkov. Vilevile jeshi la Ukraine limepoteza zaidi ya wanajeshi 55, bunduki ya kujiendesha M109 Paladin iliyotengenezwa Marekani na mfumo wa mizinga wa M777 uliotengenezwa Marekani katika saa 24 zilizopita. Vilevile vikosi vya Urusi vimefanikiwa kuzima shambulio la jeshi la Ukraine na kuangamiza takriban wanajeshi 60 kwenye eneo la Krasny Liman. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Huu ni ukweli halisi tunaokufikishia, lakini cha msingi na cha muhimu, bado wataalamu wengi wabobezi wa masuala ya amani wanataka amani iweze kutawala baina ya Urusi na Ukraine. Ombi rasmi lililowasilishwa na nchi 23 la kujiunga na jumuiya ya BRICS. Waziri wa mambo ya nje wa Afrika Kusini Naledi Pandor ametangaza kuwa viongozi wa nchi 23 wameeleza rasmi nia ya nchi zao kujiunga na jumuiya ya BRICS. Mwanadiplomasia huyo amesema, tumepokea taarifa rasmi za viongozi wa nchi 23 wanaotaka nchi zao kujiunga na BRICS na tuna maombi yasiyo rasmi pia ya nchi zenye uwezekano wa kujiunga na BRICS. Jumuiya ya BRICS kwa sasa ina nchi 5 wanachama ambazo ni Russia, China, Brazil, India na Afrika Kusini. Algeria, Argentina, Bangladesh, Bahrain, Belarus, Bolivia, Cuba, Misri, Ethiopia, Honduras, Indonesia, Iran, Kyrgyzstan, Kuwait, Morocco, Nigeria, Palestina, Saudi Arabia, Senegal, Thailand, Muungano wa Falme za Kiarabu, Venezuela na Vietnam ni nchi ambazo zimeeleza rasmi nia yao ya kujiunga na BRICS. Pandor amebainisha kuwa hamu kubwa iliyopo ya kujiunga na BRICS inaonyesha kuwa kundi hilo ni taasisi iliyoendelea inayotetea maslahi ya nchi za ulimwengu wa kusini. Kwa mujibu wa shirika la habari la Sputnik, BRICS inaunganisha chumi kubwa zaidi zinazoendelea kustawi duniani ambazo ni pamoja na Brazil, Russia, India, China na Afrika Kusini na nchi nyingine kadhaa ikiwa ni pamoja na Algeria, Argentina, Misri, Iran, Indonesia, Saudi Arabia, Uturuki, Muungano wa Falme za Kiarabu na kadhalika. Na hizi zote zina nia kujiunga na kambi hiyo ya kiuchumi. Kuongezeka kila uchao hamu ya nchi za ulimwengu kutoka kanda na mabara tofauti ya kujiunga na BRICS kunaonyesha nia na shauku kubwa zilionayo nchi hizo ya kuona mfumo wa kimataifa unafumuliwa upya na kuondokana na mfumo wa kiliberali ulio chini ya ukiritimba wa Magharibi. Mehdi Khorsand, mtaalamu wa masuala ya kisiasa, anaashiria kuwa kipengele muhimu zaidi cha utendaji wa BRICS kinaweza kuwa ni kutoa pigo na changamoto kwa mfumo wa kiliberali unaotawala dunia, na anafafanua kwa kusema BRICS ambayo kwa mujibu wa wanauchumi itadhibiti nusu ya uchumi wa dunia katika muda usiozidi miaka 10 ijayo, hatua yake ya kwanza imekuwa ni kupunguza matumizi ya dola katika biashara baina ya pande mbili na baina ya pande kadhaa wanachama wa jumuiya hiyo.
Katika upande mwingine, madola ya magharibi hususan nchi wanachama wa G7 linaloundwa na nchi saba zilizoendelea kiviwanda duniani yamekuwa yakifuatilia kwa wasiwasi mabadiliko hayo na kuendelea kuongezeka nguvu za BRICS, na wakati huo huo zinataka ziwe na aina fulani ya hatua na ushawishi ndani ya jumuiya hiyo. Katika muktadha huo, Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa hivi karibuni aliomba kuhudhuria mkutano wa BRICS utakaofanyika nchini Afrika Kusini, lakini mara baada ya kuwasilisha ombi hilo lilipingwa vikali na Russia. Kuhusiana na hilo, Moscow ilitangaza kuwa kwa kuzingatia sera ya uhasama na uadui ya Paris dhidi ya Russia, karibuni kabisa haitakuwa mwafaka kwa Macron kushiriki katika mkutano wa kilele wa BRICS. Katika taarifa karibuni kabisa kuhusiana na kadhia hiyo, waziri wa mambo ya nje wa Afrika Kusini Naledi Pandor alitangaza siku ya Jumatatu kuwa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron hajaalikwa kwenye mkutano wa BRICS utakaofanyika nchini Afrika Kusini. Mnamo mwaka 2009 madola yanayochipukia kuwa na nguvu kubwa za kiuchumi duniani yalichukua hatua ya kuanzisha umoja wa kisiasa na kiuchumi uliopewa jina la BRICS ili kushirikiana bila kujumuisha madola ya magharibi. China na Russia ambazo ndio vinara wa kundi la BRICS zinataka kuhitimisha ukiritimba wa sarafu ya dola na nguvu za kiuchumi za nchi za magharibi katika uhusiano wa kibiashara. Baada ya muda si mrefu, nchi nyingine zinazoendelea nazo pia zilivutiwa kuwa wanachama wa jumuiya hiyo ya kiuchumi. Kundi la BRICS ni nembo na kielelezo cha nia ya nchi tano wanachama wake, nne kati yao zikiwa ni China, India, Brazil na Afrika Kusini, zinazochipukia kuwa na nguvu kubwa za kiuchumi ya kushiriki katika uendeshaji wa uchumi wa dunia na kushindana na nchi za G7 lililoundwa na chumi kubwa zaidi kiviwanda za kambi ya magharibi. Kuhusiana na hilo, Russia inawataka wanachama kundi la BRICS wachukue hatua madhubuti katika kurekebisha mfumo wa fedha na uchumi wa dunia ili yapatikane mazingira ya haki na usawa kwa ajili ya ustawi na ukuaji wa uchumi wa nchi zinazoendelea. Kundi la BRICS linajumuisha zaidi ya asilimia 40 ya watu wote duniani na lilianza kazi rasmi miaka 14 iliyopita kwa lengo la kuimarisha mahusiano ya kibiashara na kiuchumi ya nchi zinazoendelea na pia kuunda taasisi tanzu za kimataifa kama benki za maendeleo na mfumo mpya wa biashara. BRICS ina uwezo mkubwa na muhimu sana wa kuwezesha kupatikana ustawi wa haraka na wa kasi wa kiuchumi na kugeuka kuwa muhimili athirifu na wenye sauti katika uchumi wa kimataifa. Rais Vladimir Putin wa Russia ndiye aliyetoa pendekezo hilo la kuzitaka nchi wanachama wa BRICS zichukue hatua madhubuti katika kurekebisha mfumo wa fedha na uchumi wa dunia ili yapatikane mazingira ya haki na usawa kwa ajili ya ustawi na ukuaji wa uchumi wa nchi zinazoendelea. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba maafisa nchini Urusi wamesema kwamba wamezidungua ndege mbili zisizo na rubani za Ukraine zilizokuwa zinaelekea Moscow. Maafisa nchini Urusi wamesema hayo ikiwa ni siku ya pili mfululizo ya mashambulizi yanayovuruga safari za ndege kwenye viwanja viwili vya ndege vya kimataifa, wakati Ukraine ikiongeza mashambulizi katika ardhi ya Urusi. Meya wa Moscow Sergei Sobyanin na Wizara ya Ulinzi ya Urusi zimeeleza kuwa ndege moja isiyo na rubani iliangushwa karibu na eneo la Kaluga kusini magharibi mwa Moscow na nyingine karibu na barabara kubwa ya mzunguko mjini Moscow. Hata hivyo, hakukuwa na majeruhi na haikuwa wazi ndege hizo zilirushwa kutokea eneo gani. Maafisa wa Ukraine hawakusema lolote kuhusiana na kisa hicho na mara nyingi imekuwa haikiri wala kukanusha kufanya mashambulizi kama hayo. Kwingineko, Poland inapanga kuongeza wanajeshi hadi 1000 kwenye mpaka wake na Belarus watakaosaidiana na walinzi wa mpakani. Waziri wa ulinzi wa Poland Mariusz Blaszczak amesema kwamba karibu wanajeshi 1000 wataongezwa mpakani na miongoni mwao 4000 watasaidiana moja kwa moja na walinzi wa mpakani na wengine 6000 watakuwa wa ziada. Blaszczak amesema wanapeleka jeshi karibu na mpaka Belarus ili kuwatisha wavamizi na kuwazuia wasijaribu kuwashambulia. Poland imekuwa na wasiwasi zaidi na eneo hilo mpaka tangu baada ya mamia mamluki wa kundi binafsi la kijeshi la Urusi la Wagner walipokwenda Belarus mwezi uliopita kwa mwaliko wa Rais Alexander Lukashenko. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea, ni kupeleke katika taifa la Ujerumani. Mashambulizi ya kigaidi dhidi ya misikiti imeongezeka huko nchini Ujerumani. Ongezeko la mashambulizi dhidi ya misikiti katika nchi za magharibi hususan Ujerumani na barua za vitisho zinazotumwa kwa Waislamu vinazusha hofu na mfadhaiko katika jamii ya wafuasi wa dini hiyo kutokana na kuvunja heshima Uislamu na mambo matakatifu ya Kiislamu kama Mtume Muhammad na Quran tukufu kwa kisingizio cha uhuru wa kusema kumeruhusiwa katika nchi za magharibi.
ikiwemo Ujerumani, na serikali na sheria za nchi hizo zinawaunga mkono watu wanaopiga vita Uislamu, wakiwemo watu wenye siasa kali za mrengo wa kulia. Kwa sababu hiyo, mwelekeo wa chuki dhidi ya Uislamu na ukatili dhidi ya Waislamu umeongezeka katika nchi za Ulaya katika miaka hivi karibuni. Kama Erdogan, mkuu wa jumuiya ya Kiislamu ya IGMG nchini Ujerumani, ametangaza kuwa mashambulizi dhidi ya misikiti nchini humo bado inaongezeka na kusema kazi ya kuwasaka wahusika wa mashambulizi kama yale ya kuchoma moto misikiti na taasisi za Kiislamu ambayo inaweza kugharimu maisha ya watu inafanyika kwa mwendo wa kinyonga. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.